Neno lako Bwana, tupe roho yako.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Ninakusalimu kwa jina la Yesu wa Nazareti, Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Ninaitwa Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania, Parishi ya Kiluvya kwa Komba. Wakati umefika, ni wakati mzuri wa Mungu kusema na sisi kwa ajili ya vita vya kiroho. Najua kila mmoja ana vita, tena wengine vita ni kali. Tunatofautiana mazingira ya vita tunayopitia, kila mtu kwa namna yake na mahali alipo. Mungu anajua kututetea wote pamoja. Ninaendelea na somo zuri la namna ya kushughulika na umasikini kama roho. Watu wengine wamekuwa wanafikiri umasikini ni hali fulani tu, wengine anasema lile, wengine anaishia tu kulia, wengine anaishia tu kulalamika na kununika, wengine anaishia kulaumu serikali. Vyovyote vile tu mtu anamwaga machungu yake mahali ambapo anaona amwage uchungu wake. Okay, sio mbaya kwa sababu siku zote kwa mtu ateswaye kwake huwa ni mbaya. Na anaweza kusema chochote, anaweza kuwaza chochote, na anaweza kuamua kufanya chochote. Lakini sikia, Bwana ametukusanya katika kipindi cha Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ninakushukuru kwa sababu hata wakati huu uliutambua, uliijua siku hii, ulijua kwamba tutakusanyika hapa, ulijua kwamba tutakuwa tayari kujifunza kutoka kwako. Karibu seme nasi Baba, sema nasi Jehova, sema nasi Mfalume, sema nasi Mtakatifu uliye Mungu wa kweli. Tunakupenda kwa sababu wewe ni Mungu usikiae, Mungu ufundishaye, Mungu usemaye na watu, na hata sasa uko tayari kusema na sisi. Jidhihirishe Yesu, jidhihirishe Roho Mtakatifu, dhihirisha uwepo wako kwamba upo pamoja na sisi. Wewe ni Mungu na sisi ni wanadamu, tunahitaji kusikia kutoka kwako katika jina la Yesu. Ninafunga mamlaka yote ya nguvu za giza, kila kikwazo kinachoweza kuzuia mtu huyu asisikie, mtu huyu asipokee, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu unakwenda kunitumia sasa. Mimi ni chombo tu, nitumie kama upendavyo, na muda uliopo ni mchache, nahitaji maarifa kutoka kwako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Najua una furaha na unatazamia kupokea kutoka kwa Mungu wetu hiki ambacho Bwana amekikusudia tujifunze. Na mimi ni mwaminifu kwa sababu nimemwamini Mungu na nikakubali kuitwa nikatumike. Tunaendelea na somo letu. Mungu ametupa kichwa kinachosema namna ya kushughulika na umasikini kama roho. Umasikini na utajiri ni mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kituo cha mambo haya mawili ni kwenye akili. Sasa nitazungumza habari ya akili baadaye. Utajiri ni baraka na umasikini ni laana. Na yote haya mawili hutegemea nguvu ya rohoni. Kwa hiyo mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana, wakati unanisikiliza nitakuwa nikitembea, nitakufundisha habari za ufahamu au akili inabebaje utajiri, inabebaje na umasikini. Lakini pia nitakuonyesha vizuri jinsi ambavyo utajiri ni baraka na umasikini ni laana, na vyote hivi viwili hutegemea nguvu ya rohoni. Nitakuwa nikikufundisha taratibu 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 mpaka tutaelewa. Wakati ni Mungu anaanza kusema na mimi, Mungu akaniambia kwamba hebu ongea na Watanzania. Mimi ninaona wote ni masikini. Kwa nini? Ukilinganisha utajiri ambao Mungu ameujaza, ameachilia kwa ajili ya wanadamu, ambao tunakanyaga, wengine tunalalia, ni wa ajabu sana ukilinganisha na hicho ulicho nacho. Wakati mwingine mtu kajenga tu kanyumba na vigari viwili, basi anaona ameshafika. Ukiangalia benki ana milioni vyake labda 20, 30, anaona basi. Lakini ukweli hata theluthi, hata kuugusa utajiri wa Mungu hujaugusa. Kwa hiyo bado wewe ni maskini tu. Kwa hiyo naomba usikilize vizuri sana viwango alivyokukusudia Mungu na hali ambayo Mungu ameikusudia uiishi, hujafikia hata theluthi, hujaigusa tu kwanza. Mungu amemuumba mwanadamu katika hali ya utukufu mkubwa sana. Ndio maana unaona alimuweka kwenye bustani ya Eden, mahali ambapo kuna vito vya thamani, mito inaingiza dhahabu na madini mazuri, vito vya thamani ambavyo bedola, ruru na vitu vizuri vilikuwa pale. Maana yake alikuwa ni mlengwa wa hivyo vitu vizuri, mlengwa wa huo utajiri wa Mungu aliyouumba akauweka hapa duniani. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Kwa hiyo nisikilize, hata kama una vigari viwili, vitatu, vinne, una vijumba vyako vitatu, vinne, bado Jitahidi sana kuelewa kwamba Mungu anataka akupe zaidi ya hapo. Kwenye kipindi cha kwanza nilisema sifundishi utajirisho. Mimi nafundisha ufahamu. Najaza ufahamu kwa watu, kwa sababu ufahamu ndio unaoweza kumvusha mtu kutoka mahali kwenda mahali pengine. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Kwa hiyo umaskini na utajiri, haya mambo mawili, kituo chao kikubwa cha mambo haya ni kwenye akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hilo nitakuja niliongee sana. Leo nataka nianze na kitabu kimoja kizuri sana, kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 14 mpaka wa 16. Neno la Mungu linasemaje? Palikuwa na mji mdogo na watu ndani yake walikuwa wachache. Akaja mfalme mkuu, yani mwenye watu wengi, mwenye nguvu, akauhusuru, akajenga ngome kubwa ili kuupiga. Basi kulionekana humo mtu maskini mwenye hekima, naye kwa hekima yake akauokoa mji ule. Lakini hata hivyo hapakuwa na mtu yeyote aliyemkumbuka yule mtu maskini. Ndipo niliposema bora hekima kuliko nguvu. Walakini hekima ya maskini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi. Hey, huyu mtu alipambana, akapigana, akauokoa mji, lakini Biblia inasema kwamba hakuna aliyemkumbuka yule maskini, hakuna aliyetazama hilo jambo jema zuri alilolifanya. Ndipo huyu mtu akajifunza, akapata shule. Anasema kwa sababu huyu mtu alitakiwa apewe heshima, akumbukwe pia hata na watu tu basi, lakini haikuwezekana. Kwa nini? Kwa sababu alikosa sifa ya kupata heshima, kwa sababu umaskini ni kudhalilika, ni kudharauliwa, ni kupuuzwa, ni kutokusikilizwa, ni kutokutazamwa, ni kutokukumbukwa, ni kutokupewa nafasi kwenye mioyo ya watu. Ndio huyu mtu maskini hasa amefanya jambo jema, akufanya basi, lakini yeye ni mtu ambaye hawezi kuwekwa kwenye akili za watu. Mioyo ya watu haiwezi kumweka na kumtunza na kumkumbuka kana kwamba ni mtu alikuwepo na yeye amefanya jambo fulani. Anasema akajifunza, akaona hekima ya maskini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi. Sasa sikiliza, nilikuwa nimefundisha nikasema kwamba utajiri ni baraka. Ukisema tu utajiri maana yake ni baraka. Sasa baraka zimefungamanishwa na vitu vingi sana. Vitu vingi sana. Ukitaja baraka sio kitu kimoja. Ukitaja baraka sio fedha peke yake, ni pamoja na fedha. Ukitaja baraka sio watoto peke yake, lakini ni pamoja na watoto. Ukitaja baraka si shamba peke yake, lakini ni pamoja na shamba, ni baraka. Lakini kuna zaidi ya shamba, kuna zaidi ya fedha, kuna zaidi ya kuzaa watoto, kuna zaidi ya kufuga mifugo, kuna zaidi ya kuwa na mashamba makubwa. Baraka ni zaidi. Baraka ni wingi wa kufanikiwa ambao ndani yake pia kuna amani ya Mungu. Maana yake ni maisha ya kuwa na kila kitu, lakini pamoja na Mungu. Yaani Mungu naye ni sehemu ya kuwa na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini nasema kwamba utajiri ni baraka na umaskini ni laana, na yote haya mawili hutegemea nguvu ya rohoni? Sasa umeona huyu mtu maskini hajasikilizwa ingawa amefanya kitu cha maana. Na hili nilisoma uanze kuona ubaya wa wewe kuwa maskini, kwamba hata kama una akili nzuri, hata kama una akili nyingi, lakini bado watu watakuona huna maana yoyote, kwa sababu hizo akili zako hazijakusaidia kubadilisha maisha yako, zikuingize kwenye furaha na raha ya kula unachopenda, kuvaa unachopenda, kwenda unakotaka, kukaa mahali unapopenda, kuwa kwenye nyumba ambayo umeipenda. Unaona? Sasa kwa sababu zimeshindwa kukusaidia, basi unadharauliwa kana kwamba wewe ni kuku ambaye hana ufahamu. Ufahamu wake ni kupakua, baadaye kwenda kulala mahali ambapo Bwana wake amemchagulia. Sikiliza mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Tuliona, nilisema utajiri na umaskini zinategemea nguvu ya rohoni. Tuliona Isaka kwenye Mwanzo sura ya 27 anabariki watoto wake, na ningependa niyasome haya maandiko kwa sababu ni maandiko muhimu sana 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 kwa ajili ya somo hili, na hasa kwa wanafunzi ambao ni wageni, hawajaingia muda mrefu kwenye masomo yetu, lakini pia katika hili hawajajifunza wapate kujua tulikoanzia. Nisome sura ya 27 mstari wa kwanza, anasema hivi, anasema: Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamuita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu.
Naye akamwitika, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimesikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa kundini ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu cha baba yako namna ile aipendayo. Kisha utampelekea baba yako apate kula ili akubariki kabla ya kufa kwake. Yakobo akamwambia Rebeka, mama, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika, na mimi ni mtu laini. Labda baba yangu atanipapasa, nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana, wala si baraka. Umeona, hapa kulikuwa na mtego kwamba hapa kwa huyu Isaka kuna laana na kuna baraka hapa. Inategemea roho yake imekuwaje. Mamaye akamwambia, laana yako na iwe kwangu juu yangu, mwanangu, uisikie sauti yangu tu, enenda ukaniletee wanambuzi. Akaenda akawatwaa, akamletea mamaye. Mamaye akafanya chakula kitamu namna ile aipendayo babaye. Kisha Rebeka akatoa mavazi mazuri ya Esau mwanawe mkubwa aliyokuwa naye nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe mdogo, na ngozi za wanambuzi akamvika mikononi na katika ulaini wa shingo yake. Naye akampa Yakobo mwanawe mikononi mwake hicho chakula kitamu na mkate aliyoufanya. Akaja kwa baba yake akasema, babangu. Akasema, mimi hapa. U nani wewe mwanangu? Yakobo akamwambia babaye, mimi Esau mzaliwa wako wa kwanza, nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali ukae kitako, ule mawindo yangu, ili roho yako inibariki. Baraka ni kitu cha rohoni. Isaka akamuuliza mwanawe, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu? Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Hey. Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali ili nikupapase. Kama alivyokuwa na wasiwasi Yakobo kata naongea na Rebeka mama yake, mwanangu, nione kama wewe ndiwe mwanangu Esau ama sio. Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau. Hey. Wala hakumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yenye malaika. Basi akambariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Akamsogezea karibu naye akala, kisha akamletea mvinyo akanywa. Yote yeye anatafuta zile baraka na chokoza kule rohoni. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Nilisema hii yote ilikuwa ni kutengeneza mazingira ya rohoni mwa Isaka ili aachilie baraka. Sasa sikiliza, Isaka alibariki watoto wake kwa roho, ingawa alitamka maneno kwa kinywa chake, lakini kilichokuwa kinabariki ni ile roho iliyoko ndani mwake. Sasa inategemea ndani ya roho ya mtu kukoje. Kwa sababu ya hali ya huyo mtu inaweza katoka laana, inaweza katoka baraka, kwa sababu kule rohoni ndio kwenye nguvu ya kutengeneza mambo haya yote mawili. Sasa hapa Isaka ingawa alitamka maneno kwa kinywa, lakini kinywa kilikuwa kinatamka maneno ambayo yameshaumbika kule ndani ya moyo wa huyu mtumishi wa Mungu, na kinywa chake kilitamka sawasawa na uaminifu wa kile kinachofanyika kule ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Utajiri na umaskini vyote ni roho na vinatokana na nguvu ya rohoni, huzalishwa na utu wa rohoni, si vinginevyo. Ndio maana wiki iliyopita nikawaasa watu wanaokwenda huku na kule kwenda kupokea baraka kuwa makini sana, kwa sababu hii ni roho, na roho inaweza kugazalisha kitu chochote kikatokea kwenye maisha ya ulimwengu wa kawaida. Haleluya! Wanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Nilisema umaskini ni adui wa imani, kwa sababu ni kinyume cha nguvu ya Mungu ya kumpa mwanadamu utajiri. Ni kinyume. Mungu anasema Mungu anataka wafanikiwe watu, yenyewe iko kinyume. Kwa hiyo ni nguvu, ni adui wa imani. Nguvu ya kupata utajiri hutokana na imani ya mtu kwa Mungu.
Kwa hiyo umaskini si roho umaskini ni roho pinzani. Sio roho tu hivi hivi, ni roho pinzani juu ya kupata utajiri kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo mtu anapokuwa anataka kufanikiwa, hii roho yenyewe iko kinyume. Ingawa na Mungu naye anataka kumbariki mtu, lakini hii roho ni roho pinzani. Kwamba Mungu amesema nitakubariki uingiapo utokapo, yeye anasema no, hautabarikiwa. Manake ni kinyume cha. Haleluya. Mithali sura ile ya 10 mstari wa 22. Mithali 10:22 anasema hivi, Mithali 10 mstari wa 22, mmoja tu. Ni mstari mzuri sana. Twende taratibu. Anasema hivi: baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Maana yake mpango wa Mungu ni kumtajirisha mwanadamu, wala huzuni si mpango wa Mungu, kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu aishi duniani ili afurahie uumbaji wake, ili kipatikane kiumbe kinachoweza kumrudishia sifa, heshima na utukufu Mungu aliyeviumba vyote, kwa sababu kimekula, kimevaa, kimekunywa, sasa kinarudisha furaha kwa yule aliyevifanya vitu vyote. Kwa hiyo ndiyo hali halisi ya Mungu kutubariki sisi, lakini anasema haichanganyi na huzuni. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni yako. Sikiliza sura ya 22 mstari wa 7, Mithali hii anasema hivi: tajiri mtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Aha, inaonekana kumbe iko kinyume, inaweza kusababisha, nasema ni pinzani, ni adui wa imani. Anasema tajiri humtawala maskini. Sasa hapa nina maana gani? Kwa nini nimesoma somo hili, andiko hili? Sikiliza nikwambie kitu. Ukiwa masikini utanyenyekea kwa mtu yoyote na utamtumikia mtu yoyote, awe mchawi, awe mganga, awe na imani ambayo huipendi wala huitaki, lakini kwa sababu wewe ni masikini na unahitaji, na hicho unachokihitaji kiko kwa huyo mganga, utakwenda tu kanyenyekee, atakutawala tu. Nazungumza ubaya wa umasikini. Lazima utanyenyekea tu, utasujudu tu. Kwa nini? Kwa sababu unataka kipande cha mkate. Tulisoma ile Samueli ya kwanza sura ya 2 kwa habari za Eli na familia yake. Anasema hakutakuwa na mtu mzee, watu wako watakufa wakiwa bado vijana, wakiwa tu watu wazima wa kawaida wataondoka. Lakini anasema kwamba mtakuwa maskini, mtaona kwa macho utajiri wa Mungu kwa Waisraeli, lakini nyinyi hamtagusa. Anasema kwamba kwenye familia yako watakuwa wakienda hekaluni kuomba mkate, hata kama hawataki ibada ya Mungu huyo, lakini watakwenda kuomba mkate. Watasema ni ajiri kwenye kibarua chochote ili nipate kipande cha mkate. Inatisha sana. Kwa hiyo angalia, unaweza kutawaliwa na mtu ambaye hukupenda kutawaliwa na si haki ya kutawale. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu huna kitu, unajiketishwa chini ya mchawi na utanyenyekea, na atakutawala na atakutuma kufanya vitu ambavyo wewe usingependa utumwe, lakini utatumwa. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni maskini. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo umaskini ni adui wa imani. Unaweza kwenda kunyenyekea kwa mtu wa imani ambayo sio ya kwako, ukatii, ukafanya vitu, ukatumwa kuvifanya vitu vya imani yake, ingawa wewe sasa imani hiyo uko kinyume nayo, lakini hauwezi kuwa kinyume na utajiri, ukwasi alio nao. Kwa hiyo utajitengenezea mazingira ya kushuka tu mradi upate, ingawa nafsi yako itakuwa inasema, mimi imani yake bwana siipendi, lakini sasa kwa sababu ana pesa mimi nitakwenda tu nifanye hivi na hivi nipate pesa yake basi. Pamoja na kwamba unakwenda kwa kuwaza hicho, lakini tayari umeshamilikiwa, umetawaliwa. Kwa nini? Kwa sababu vitu vya mtu huwa huwezi kuvitenganisha na roho iliyoko ndani ya mtu. Kwa hiyo ukipata vitu vya mtu, maana yake umeipata na roho ya yule mtu. Unaona jinsi ambavyo ilivyo sasa. Ni umaskini ni roho pinzani. Umaskini ni adui wa imani. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Unaweza kwenda kutawaliwa na mtu ambaye wewe ulipaswa uwe na mamlaka juu yake, lakini kwa sababu huna kitu lazima uwe chini yeye akumiliki na kutuma na kukutawala, kwa sababu wewe ni maskini, hutaki, nenda ukafe na njaa. Lakini kwa sababu una njaa utalazimika kunyenyekea, utalazimika kutumwa ukabebe vitu ambavyo hustahili wewe kubeba. Umempenda Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini kwa sababu wewe ni maskini utabebeshwa kreti za konyagi, utabebeshwa viloba vya watu wakalewe, ingawa imani yako inakataa. Sasa wewe ni maskini na pesa inapatikana kwenye kubeba kiroba cha konyagi, lazima utabeba.
Tajiri humtawala maskini. Haleluya. Suleiman anasema kwamba usinipe umaskini nisije nikaiba. Simahi kuisoma ile Mithali 30. Anasema nipe chakula cha kiasi, pia isizidi ikazidi ufahamu wangu. Huyu alikuwa na ufahamu, alikuwa na akili. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Alikuwa na ufahamu mzuri kwa sababu alijua. Labda nisome na yenyewe kwa sababu tunakwenda sasa. Mstari wa 7, Mithali 30 mstari wa 7 mpaka wa 9. Anasema hivi: mambo haya mawili nimekuomba, usininyime, matatu kabla sijafa. Anasema uniondolee ubatili na uongo, sawa. Usinipe umaskini wala utajiri, unilishe chakula kilicho kadri yangu, nisije nikashiba nikakukana nikasema Bwana ni nani, wala nisiwe maskini sana nikaiba na kulitaja jina bure jina la Bwana Mungu wangu. Amesema nipe kiasi, kwa sababu umaskini nao ni mbaya, tajirika sana nako ni kubaya. Hii ilikuwa ni hofu yake tu, lakini unaweza kutajirika tu sana na bado ukawa na Mungu vizuri tu na ukafanya kazi ya Mungu kwa uraini na kwa wepesi kuliko kustruggle tunako struggle namna hii. Fedha tu hii ya kulipia kipindi tunapata shida kuipata, jamani, jamani, kwa sababu ya hali zetu. Kama nilivyosema, wewe ni maskini tu bado una kanyumba, una kanini, basi unaona huna kitu hapo, wewe una pikipiki bodaboda, huna chochote pale, una nyumba sijui wapi na wapi, bado bado kabisa. Ukiifumua dunia ukachungulia kwa macho ya kuona vilivyoko chimbiwa kule chini, utatetemeka, utaogopa, kwa sababu kuna hazina kubwa duniani, sio kule tu mbinguni, duniani kuna hazina kubwa duniani, hazina iliyofukiwa na mapepo na mashetani. Mungu anataka kuifunua, akishaifunua, nataka nikwambie hutabaki kama ulivyo. Lakini sikia nikwambie, kama huna lazima, nirudi kwenye pointi yangu, kama huna kitu utakwenda kunyenyekea kwa aliye nacho kitu bila kujali anaamini nini, anavitoa wapi na vina masharti gani. Utatii, utafanya. Tajiri humtawala maskini. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba huna raha lakini lazima ufanye. Huna raha lazima ufanye. Hauko will lakini lazima ufanye. Kwa nini? Usipofanya utakufa na njaa. Haleluya. Nataka nafundisha mafundisho haya uone kwamba tuna mazingira magumu na mabaya yasiyokubalika, wala hakuna anayediriki kuyakubali. Lazima tukatae, tufike mahali tuseme sasa yatosha. Haleluya. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni. Huyu mtu alikuwa anahangaika, anasema nikitajirika sana ninaweza kuwa shida, nikiwa maskini pia nitaiba. Anasema Mungu nisaidie. Ni Suleiman alikuwa tajiri kweli, lakini unaona akili yake ilivyokuwa iko vizuri, ilikuwa inamfundisha kwamba ukifanya mchezo utatengana na Mungu, ukifanya mchezo utatengana na Mungu. Haleluya. Hebu nataka leo tujifunze ule mtandao, ni uingie ule mtandao niliosema, umtandao wa roho ya umaskini. Nisema umaskini hukamata watu kwa mtiririko wa kitaifa. Leo nataka niingie sana hapa. Wa kitaifa, yani nchi, kabila, ukoo, familia na hatimaye mtu mmoja mmoja. Nataka nijue mtandao wa roho ya umaskini unavyotenda kazi kupitia taifa ambayo ni nchi, kabila, ukoo, familia na hatimaye mtu mmoja mmoja. Inakuwa kuwaje? Fuatilia sana somo hili. Neno la Mungu limezungumza wazi sana kwamba katika nchi ndiko kunakobeba kila kitu. Zungumze sana juu ya nchi, taongea sana juu ya nchi. Yeremia 20, Yeremia sura ya 2 inazungumza habari ya hiyo nchi. Anasema vizuri sana, kwa sababu Yeremia alikuwa ni nabii mzuri sana ambaye alianza huduma yake akiwa mdogo sana, lakini akaenda vizuri, huduma yake yote akapiga vizuri. Makosa madogo madogo ni kama wanadamu, usimhukumu mtu, lakini angalia vizuri alivyovifanya ni vingi sana. Shida yetu sisi wanadamu, akifanya mtu kikosa anaangaliwa kosa kuliko mazuri aliyoyafanya, kitu ambacho sio sawa kabisa. Yeremia sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 13. Sikiliza anachokisema hapa, mstari wa 4 mpaka 13. Lisikieni neno la Bwana ninyi nyumba ya Yakobo na ninyi jamaa zote za nyumba ya Israeli. Bwana asema hivi, baba zenu waliona dhuluma gani kwangu, hata wakafarakana na mimi, wakafuata ubatili, nao wakawa ubatili. Wala hawakusema yuko wapi Bwana aliyetutoa katika nchi ya Misri, akatuongoza jangwani, lakini nchi ya ukame jangwani, katika nchi ya ukame na mashimo, katika nchi ya kiu na kivuli cha mauti, katika nchi ambayo ndani yake hapiti mtu, Wala haikukaliwa na watu. Anazungumza juu ya nchi. Tulipenya, tulipita maeneo ambayo hatukutakiwa kuvuka, tungeishia huko huko, lakini alitupitisha kwenye maumivu makali, lakini tulipita. Sikia nikwambie, anasema mstari wa 7, nami nikawatia katika nchi ya Shibe. Nchi, anazungumza juu ya nchi, pate kula matunda yake na mema yake. Lakini ninyi mlipoingia katika nchi ile, mliitia unajisi nchi yangu, na urithi wangu nilioufanya kuwa chukizo, mliufanya kuwa chukizo. Kumbe huyu Mungu anasema kwenye nchi nilikuwa nimewekeza haki zenu, nilikuwa nimewekeza vitu vizuri, lakini nyinyi mkaiasi nchi. Sikia wanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Anasema nami nikawatia katika nchi ya Shibe, pate kula matunda yake mema na mema yake. Lakini ninyi mlipoingia katika nchi ile, mliitia unajisi nchi yangu, na urithi wangu mliufanya kuwa chukizo. Makuhani hawakusema yuko wapi Bwana, wala wanasheria hawakunijia, wachungaji nao waliniasi, nao manabii walitoa unabii kwa Baali, wakafuata mambo yasiyo faida kitu. Basi kwa ajili ya hayo nitateta nanyi, asema Bwana, nami nitateta na watoto wa watoto wenu. Yaani nitateta na nyinyi au nitateta na wajukuu. Hii shida ya kuingia kwenye umaskini kumbe inaweza kwenda kutoka kwa mzazi mpaka kwa wajukuu wakawa maskini. Kitu kibaya kabisa hii kitu. Anasema maana vukeni mpaka visiwa vya Kitimu, mkaone, tumeni watu waende Kedari, mkafikiri sana, mkaone kwamba jambo kama hili halikuwa wakati wowote. Yaani halijawahi kutokea. Je, taifa wamebadili miungu yao, ingawa sio miungu. Lakini watu wangu hao wameubadili utukufu wao kwa ajili ya kitu kisichofaidia. Utukufu yani heshima yao. Enyi mbingu, stajabuni kwa ajili ya jambo hili, mkaogope sana na kuwa ukiwa sasa, asema Bwana. Kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika, mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji. Sasa hapa naona anasema wameinajisi nchi. Baada ya kuinajisi nchi, nchi kazuia vyakula, wakapata shida. Anasema wakaanza kufanya kazi, wakipata vitu, anasema kama wanaweka kwenye mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji. Yaani vinapitiliza vitu havipo. Roho ya maskini imeingia, lakini mwanzo ni kwamba wao walimwacha Mungu. Halafu baada ya kumwacha Mungu, Mungu akaachilia na yeye uharibifu, akaachilia juu ya nchi. Nchi ikawanyima chakula, ikawanyima mazao, wakakosa mazao. Wanasema walipokuwa wanaviweka vitu vyao, wakama wanaweka kwenye mabirika, yani kwenye mabakuli yaliyotobolewa tobolewa, wanaweka alafu vinapitiliza chini, vinakwenda vinaondoka. Sikiliza mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Tulia hapo nikufundishe mwanafunzi, kokote kule uliko, mahali popote ambapo unanisikia sauti hii, tulia nikufundishe, kwa sababu Bwana amekusudia kukutoa hapo ulipo, amekusudia kukubadilishia maisha yako, lakini kwanza upate ufahamu. Kwanza upate ufahamu. Kwanza upate elimu. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Sikiliza nikwambie, kwa nini nchi? Kwa nini taifa? Isianze na ukoo. Nchi ni kitovu cha utajiri na mafanikio ya kila aina katika taifa lolote lile lililopo hapa duniani. Hata tufanyeje? Sikia nikwambie, hata watu wa serikali wanajua hiki kitu. Hakuna nchi yoyote ambayo inaweza kufanikiwa kama hawajafanikiwa kupitia ardhi yao walionayo. Nitakufundisha kwa nini Mungu ana utaratibu. Hakuna nchi yoyote hapa duniani ambayo imefanikiwa kwa kutumia labda vifedha au nini. Hakuna nchi yoyote ile iliyofanikiwa walitumia ardhi yao. Kama basi hawakutumia ardhi ya kwao, walikwenda kuchukua mali kwenye nchi nyingine, pia walikwenda kuzichukua hizo mali kwenye ardhi ya nchi ya watu wengine. Wao wakaileta kwao mali wakafanikiwa, lakini ilitoka kwenye ardhi ya watu wengine. Kwa hiyo iwe imetoka kwenye ardhi ya watu wengine, wewe ukaipata, au imetoka kwenye ardhi yako, bado tunasema kwamba utajiri wote kitovu chake ni kwenye nchi, kwenye ardhi. Naomba nipe masikio yako mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Ukipuuza kwenye ardhi, ukipuuza kwenye kulima, wale ambao wana sita sita kwenda kulima, kama una fursa, hebu weka mikono yako jembe, weka, fanya kitu kwenye ardhi, fanya jambo kwenye ardhi. Sikia nikwambie, kwenye ardhi ni kila kitu. Majumba yote yanajengwa kwenye ardhi, bahari sijui nini, sijui vyote vyote viko kwenye ardhi. Kwa hiyo sikia mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Hakuna sababu ya kutokufanikiwa ikiwa kuna mlango wa kupata ufahamu. Kaa utulie kwenye hiyo kiti, kaa utulie kwenye hiyo redio. Sikiliza vizuri, tuko kwenye madhabahu ya Wapo Radio. Tuna ujasiri wa kusema unanisikia.
Na unanisikia kwa sababu Mungu alikutenga ili usikie maneno haya, apate kukutoa kwenye hiyo shida, apate kukutoa kwenye hiyo hali maskini. Wakati mwingine umebweteka, umezoea kama hii hali ya kuzoeleka. Mimi nasema hiyo hali haizoeleki kwa sababu ni adui wa imani. Mungu anapotaka kulibariki taifa au kulilaani, huwa ananyosha mkono wake juu ya nchi au juu ya ardhi. Na shetani anapotaka kudhoofisha taifa, huwa anatumia watu kuinajisi ardhi au nchi, kama tulivyosoma hapa kwenye kitabu hiki cha Yeremia sura ya 2. Ananajisi nchi kwanza, alafu ndipo ule unajisi unakwenda kwa watu wanaoishi hiyo nchi. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni Bwana. Mwanzo sura ya 3 tunaona pale kitu cha ajabu sana. Mwanzo sura ya 3 ni andiko nalo lisomaga, lakini turudi pale. Mwanzo sura ya 3 nisome mistari michache tu, mstari wa 17 mpaka 19. Anasema hivi: akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti yake ya mke wako, ukala matunda ya mti ambayo nalikuagiza nikisema usiyale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma itakuzalia na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Umeona? Anasema kwa sababu hukuisikiliza sauti ya kwangu mimi niliyetangulia kusema na wewe, lakini umeisikiliza sauti ya Hawa au Eva ambaye mimi nimekupa. Anasema ardhi imelaaniwa. Sasa kwa nini simlaani Adam moja kwa moja? Kwa sababu Adam kama Adam, yeye hana kitu chochote. Vitu vyote ambavyo huwa vinamtajirisha mtu na kumuinua huwa ni vitu vinatoka kwenye ardhi, kwenye nchi. Ndio maana unaweza kuona umasikini unaanzia kwenye taifa. Tunaposema taifa ni nchi. Hebu nisikilize vizuri. Hapa Adamu amefanya kosa. Ardhi kwa kawaida ya kibinadamu ambayo wewe hujui, haisemi, haiongei, haiwezi kumkataza mpaka kuwe na mawasiliano ya rohoni. Ardhi yenyewe haisemi na haiinuki ikafanya jambo fulani. Lakini hapa tunaona kusema kwamba tendo la Adamu kumsikiliza Hawa lilifanya ardhi ilaaniwe. Sasa kwa nini? Nimesema Mungu anapotaka kulibariki taifa lolote lile hapa duniani ambalo liko hapa duniani, au kulilaani au kuliharibu, huwa anawekeza nguvu ya uharibifu kwenye ardhi. Na shetani naye vile vile anapotaka kudhoofisha taifa lolote, huwa anawatumia watu wake kuinajisi hii ardhi au nchi ili isije ikawafanikisha wale watu. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Ninakupenda sana, naomba unisikilize kwa masikio yako yote. Kitabu cha Kutoka sura ya 3. Hapa umeona jinsi ambavyo Mungu amekosea Adamu. Lakini kabla tujaenda huko, hebu tuende sura ya 4 mstari wa 10 mpaka 12. Mstari wa 10 anasema hivi: akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Ameimwaga damu ya Abeli huyu Kaini. Inawezekana akafukia kabisa ili watu wasione alama. Lakini Biblia inasema kwamba sauti ilitoka kwenye ardhi ikamfikia Mungu, sauti ya damu. Wakati wa Abeli yeye ameshakufa. Na Mungu anatokea anasema imelaaniwa ardhi. Sasa jiulize, kwa nini analaani ardhi? Amelaani ardhi kwa sababu kwenye ardhi ndo kila kitu anachokihitaji Adamu hapa. Chochote anachokitaka Adamu hakishuki tena mbinguni. Chochote anachotaka Adamu atakipata kwenye ardhi ile ambayo alikuwa amekabidhiwa aitunze. Basi sasa anasema umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Haya, anasema utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hiyo point shika. Utakuwa mtoro mtu asiyekuwa na kikao duniani. Shika sana hicho kitu. Nitakufundisha baadaye. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Sikiliza. Hapa tunaona hawa watu. Tulimuona Adamu, hapo tumemwona Kaini mtoto wa Adamu. Sasa sikiliza, ardhi haikulaaniwa na kupitia tendo la Kaini kumuua Abeli. No, no, no. Kusinge kuwezekana Mungu ailaani ardhi kupitia tendo ambalo amelitenda Kaini, wakati Kaini hakukabidhiwa hiyo ardhi. Aliyekabidhiwa ni baba yake Adamu. Sasa wakati Kaini anafanya mauaji, tayari baba yake alisha Laaniwa. Kwa nini? Kwa sababu alimsikiliza Hawa badala ya kumsikiliza Mungu. Sasa ili ateseke, ili apate shida, lazima ardhi iharibiwe. Kila kitu anachotaka kukipata lazima upitie kwenye ardhi, na ardhi imegoma itoe. Kwa hiyo ushida ikaanza. Hebu tuangalie kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ya 3 mstari kuanzia wa 7 na wa 8. Anasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya usimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka katika nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni Bwana. Haya ni maneno ya ajabu sana, ni ajabu sana. Anazungumza, anasema kwamba ninawatoa kwenye nchi ambayo mnafanya mteswe, nchi ambayo inawadhalilisha, na wapeleka kwenye nchi iliyojaa asali na maziwa. Mtakwenda kukaa hapo. Wapo Wayebusi, wapo Wakanani wenyewe wanaoishi mahali pale. Anasema ninawapeleka nikawaweke kule. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Nisikilize mstari wa 17, anasema hivi, nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi, nchi ijayo maziwa na asali. Unaona hapa anazungumza nchi. Kwenye nchi ndiko kuna kila kitu unachokihitaji wewe hapa duniani leo. Kuna kila kitu unachokihitaji wewe. Sasa hapa tunaona watu hawa, huyu Kaini analaaniwa katika ardhi. Anasema lakini utalima mazao haitakupa mazao. Utakuwa mtolo, hutakuwa na kipande chochote cha kuishi. Hutakuwa na banda la uani. Utakuwa mtolo duniani. Manake leo uko hapa, kesho uko pale, kesho kutwa uko pale, kesho kutwa uko. Wewe ni mtolo duniani, huna mahali pa kukaa. Na wakati mwingine hawa watu wanakuwa wamekaa kwenye kifungo sasa ambacho kinahitaji ufahamu kama huu tunaojifunza ili waweze kutengua na kuondoka kwenye shida. Lakini tunaanza kuona kwamba Mungu ametokea, ameghadhibishwa na habari za Adamu. Analaani ardhi. Na ardhi ililaaniwa kwa sababu ardhi alikuwa amekabidhiwa Adamu imfaidie, imsaidie, imfurahishe, impe hali nzuri ya kuishi. Lakini sikia, alipokwenda kinyume na yale ambayo Mungu alikuwa anatarajia kutoka kwake na zile amri ambazo Mungu alikuwa ameziweka, sikia nikwambie, Mungu akaghadhibika akasema, wewe ardhi yako imelaaniwa. Kwa mtoto naye amemwaga damu ya ndugu yake Abel, anasema umelaaniwa juu ya ardhi, haitakupa mazao, utakuwa mtoro duniani, hutapata hata kieneo. Inatisha, inaogopesha sana. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Sikiliza hapa. Kwa nini aliwekeza? Kwa sababu alijua raha yoyote ile ambayo Adam ataipata lazima itatoka kwenye ardhi. Kwa hiyo nikipiga ardhi, vitu vitazuiliwa, vitakaa kwenye ardhi, havitagusa maisha yake. Ingawa vyote nilivyoweka kwenye ardhi hii, vyote niliweka kwa ajili ya Adamu, lakini kwa sababu Adamu hakunisikiliza na kunitii mimi, amemsikiliza mke wake na kumtii, basi nimekata ule mpango. Ngoja tuone. Ardhi naifungia kinywa isitoe kitu chochote, nafunga isitoe kitu chochote. Wanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Mungu ni mzuri sana. Kwa kitabu cha Kumbukumbu sura ile ya 11 mstari wa 8 mpaka wa 12 anasema, kwa hiyo yaangalieni maagizo yote niwaagizayo leo, mpate kuwa na nguvu na kuimiliki na kuingia kumiliki nchi mwivukayo kuimiliki, nanyi mpate kuzifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi Bwana aliyowapa baba zenu, ya kuwa atawapa wao na kizazi chao, nchi imiminikayo maziwa na asali. Nchi jamani, mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Hawa watu wawili unaona kilichotokea, lakini hapa tunaona anawasisitiza kwamba wakakae vizuri huko wanakokwenda ili waweze kufanikiwa kwenye hiyo nchi. Mstari wa 11, lakini nchi muivukayo kuimiliki ni nchi ya vilima. Nimeruka mstari mmoja mzuri sana, mstari wa 10. Kwa kuwa nchi mwingiayo kuimiliki si mfano wa nchi ya Misri mlikotoka, uliokuwa ukipanda mbegu zako humo na kuinyweshereza kwa mguu wako kama shamba la mboga. Lakini nchi muivukayo kuimiliki ni nchi ya vilima na mabonde, nayo hunyweshwa maji ya mvua ya mbinguni. Hey! Nayo ni nchi itunzwayo na Bwana Mungu wako. Macho ya Bwana Mungu wako ya juu yake tangu mwanzo wa mwaka hata mwisho wa mwaka. Nchi, anasema Mungu huwa anaitazama hiyo nchi, anaiangalia, imejaa asali na maziwa, anaitazama. Nilikuwa naongea na watu fulani nikasema watu wanadhani kweli kuna maziwa yanayotiririka kwenye mito. No, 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 no. Ni kwamba ile nchi ina kila kitu ambacho kipo, wanadamu wanakitaka. Hiyo nchi ya Kanani wakati anawaahidi, anasema haifanani na Misri. Sasa haina maana kwamba kweli ile nchi inatiririka maziwa. No, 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 no. Lakini ilikuwa na baraka yenyewe kwamba watu wakifanya vitu vinaonekana, wakifanya aliwapa na kitu cha ziada hawa watu walipokwenda kuimiliki ile nchi. Nitaendelea kukufundisha mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Mwanafunzi wa vita si yako. Nchi au ardhi ni kitovu cha utajiri hapa duniani. Ndiyo maana kila familia ina eneo lao. Zamani ilikuwa kila ukoo wana ardhi yao na mipaka inayotambuliwa na kuheshimiwa na kila mtu katika jamii. Ilikuwa ni lazima kila familia wana kipande chao cha ardhi na mipaka inaheshimiwa kabisa na jamii. Na huu ulikuwa ni mpango wa Mungu na ni mpango wa Mungu mpaka leo. Mungu anapenda mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Mungu anapenda kuibariki nchi. Mungu anapenda kuwabariki watu walikaao nchi. Lakini sikia namna gani watu wanaishi. Ardhi ili iweze kutoa hivyo vitu. Hawa watu kutoka kwenye ukoo, familia, watu wote hawa kwenye asili ya kwanza huko, kila mmoja alikuwa na ardhi yake. Kila mmoja walikuwa kifamilia kina ardhi ya shamba kubwa, ukoo ndo kabisa acha. Unaona? Kwa hiyo ardhi ina uhusiano na mafanikio ya mwanadamu anayeishi hiyo ardhi. Sasa sikia, likitokea tatizo kati ya hawa watu na Mungu, shida, kitu cha kwanza kitakachotokea ni kwamba ardhi kwanza au nchi kwanza itaathiriwa kabla ya vitu vingine. Sasa nitakufundisha nchi inabeba vitu gani mpaka yenyewe ibebe utajiri, alafu wakati mwingine pia ile isababishe shida inatokea kwenye maisha yetu. Nitakufundisha kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo sura ya 17 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema hivi: naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Kwa hiyo hii toka zamani ilikuwa kwamba ukoo fulani wanakuwa na eneo lao. Akioa kijana wanamkatia kipande, akitaka kufanya hiki wanamkatia, simamia pale. Ilikuwa ni hivyo kwa sababu huo ndio mpango wa Mungu kwamba kila mtu awe na mahali, kila mtu awe na ardhi. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ardhi ndiko kwenye baraka zote ambazo Mungu aliziwekeza huko. Mungu ni mwema. Sasa sikiliza hapa, kitabu hiki cha Matendo anasema kitu cha ajabu. Anasema kwamba akawawekea mipaka ya makazi yao. 27, ili wamtafute Mungu wakiwa kwenye makazi yao, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi aliyesema, maana sisi tu wazao wake. Haleluya. Sikiliza nikwambie, umaskini wa kwanza mkubwa na mbaya kuliko wote ni mtu kutokuwa na kipande cha ardhi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu huwa amewekeza utajiri na heshima na vitu vyote vya thamani kwenye ardhi. Na ukisoma Biblia utakumbuka anazungumza ardhi, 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 ardhi. Hakuna kitu alichotoa Mungu kama zawadi kwa wanadamu kama ardhi. Sasa bahati mbaya sana ikatokea mtu amekuwa maskini ambaye hana hata kiploti cha kujenga kibanda. Maana yake hana ardhi hata kidogo, hata ile ya kupimia miguu 20 kwa 20 hana. Huyu ni maskini mkubwa na mbaya duniani kuliko maskini mwingine yoyote. Kwa nini? Kwa sababu hana lango litakalopitisha baraka zake ili aweze kuzipokea. Lakini pia kwa sababu lazima ulale, lazima uishi, lazima ukae, utakaa kwenye ardhi ya watu. Sasa hujui kama wao shetani amewatumia wakasababisha hiyo ardhi kalaaniwa, lakini unalazimika ukae hapo na uishi hapo kwa sababu wewe huna namna nyingine, kwa sababu wewe hukusimama kwenye nafasi. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Kitabu cha Walawi sura ya 25. Ngoja niwape andiko. Walawi sura ile mstari wa 17. Nianzie pale. Nisome haraka haraka mpaka 24. Wala msidanganyane, lakini utamcha Mungu wako, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa sababu hizi zitendeni amri zangu, mkazishike hukumu zangu na kuzifanya, nanyi mtakaa katika hiyo nchi salama. Sasa hawakai kwa sababu wako wanakaa maisha mazuri kwa sababu nchi iwazalie mbaraka.
Wafanikiwe na wawe salama. Anasema nayo nchi itazaa matunda yake, nanyi mtakula na kushiba na kuketi humo salama. Na kama mkisema, je, mwaka wa saba tutakula nini? Angalieni, hatutapanda mbegu wala kukusanya maongeo yetu. Ndipo nitawaamlia baraka yangu iwe juu yenu mwaka wa sita, nayo itazaa matunda hesabu za miaka mitatu. Mwanafunzi wa Vita Si Yako Vita Ni. Umeona kitu hicho? Sasa hapa tunaanza kuona kwamba anawaambia mtakwenda kuzishika amri zangu, na mimi nitakachofanya nitaachilia baraka kwenye ardhi. Ardhi yenu itawafanya mle na kushiba. Na unajua walikuwa wanajua mwaka wa saba hawataki kulima, kuvuna na kupanda. Sasa sikiliza nikwambie anachosema hivi. Anasema kwa sababu hizi tendeni amri zangu mkazishike hukumu zangu na kuzifanya, mtakaa katika nchi hiyo salama. Na nchi itazaa matunda yake, nanyi mtakula na kushiba na kuketi humo salama. Hey. Na kama mkisema, je, mwaka wa saba tutakula nini? Kwa sababu lazima tusipande. Angalieni, hatutapanda mbegu wala kukusanya maongeo yetu, tunakula nini? Anasema ndipo nitawaamlia baraka yangu iwe juu yenu mwaka wa sita, nayo utazaa matunda hesabu ya miaka mitatu. Yaani kwenye ardhi sasa. Anasema na mwaka wa nane mtapanda mbegu na kuyala yale matunda akiba hiyo ya zamani. Yatakapoletwa ndani mtakula kila hiyo akiba ya zamani. Anasema kama msiwe na wasiwasi, nayo nchi haitauzwa kabisa kabisa, kwani nchi ni yangu mimi, maana ninyi ni wageni na wasafiri wangu. Nanyi mtatoa ukombozi kwa ajili ya nchi katika nchi yote ya miliki yenu. Anasema mtakomboa. Sasa hii nitakuja nizungumze nchi huharibiwa na mambo gani. Nitakuja nizungumze. Lakini nazungumza hapa, anasema angalia, shikeni amri zangu. Mtakapokuwa mmefanya hivyo, ardhi yenu itatoa matunda, mtakula na kushiba. Lakini mwaka wa saba, kwa sababu anataki kulima, anasema nchi yenu nitaifanya izae mazao ya miaka mitatu kwa mwaka mmoja ule wa sita. Maana utazaa mwaka wa saba na mwaka wa nane, vyote vitazaliwa kwenye mwaka ule wa sita. Sasa kwa nini asiwabariki tu hivi hivi? Ni wapi tena? Sasa sikiliza nikwambie, kama huna hata kipande cha ardhi, wewe unakaa tu mpangaji, huna hata mpango, nataka nikwambie kuna tatizo hapo tayari. Kuna shida kwako kubwa tena sana. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Kwa hiyo umeona jinsi ambavyo ardhi. Hebu nizungumze haraka mambo gani ambayo nitakuja niendelee kwenye wiki iliyopita. Mambo gani ambayo huwa yanaharibu nchi na hatimaye kuzalisha umaskini na watu wake wakawa maskini. Sikiliza nikwambie, nchi inaanza kupokea umaskini. Na si kwamba umasikini wa nchi ni kwamba vitu kwenye ardhi havipo, no. Ila inaingia ile roho, nazungumza kupambana na umaskini kama roho. Inaingia ile roho inayoweza kuzuia na kuiamuru ardhi isitoe vitu kwa watu, kwa sababu imemilikiwa na hiyo spirit, hiyo roho ya umaskini. Sasa sababu zinazoweza kusababisha nchi ikapokea roho ya umaskini ziko kubwa nyingi, ziko nyingi sana, lakini katika somo hili nitafundisha kubwa mbili tu. Nitafundisha kwa sababu muda hautatosha, vinginevyo tutamaliza miezi na miezi, na Mungu akinipa nafasi nitafundisha tena siku nyingine. Zipo sababu mbili nchi huharibiwa na mambo makubwa mawili katika mambo mengi ambayo ardhi inaharibiwa, lakini nimechagua mawili tu. La kwanza ni madhabahu za miungu wengine ambazo wanaoikalia hii nchi wanaweza wakajenga badala ya kujenga madhabahu ya Mungu wa kweli mmoja, ambayo ndio Mungu aliyeumba hiyo ardhi, kwa sababu hakuna madhabahu inayohengi kwenye hewa. Madhabahu zote ziwe madhabahu za miungu aina gani, huwa lazima zijengwe kwenye ardhi. Na unajua zinapojengwa kwenye ardhi, maana yake ile ardhi imeachiliwa pale. Sasa sikiliza, nimesema umaskini huwa unakwenda kwa kumtandao. Unaanzia kwenye nchi au ardhi, halafu unakwenda kwenye makabila, halafu unakwenda kwenye ukoo, halafu unakwenda kwenye familia, toka kwenye familia inakwenda sasa kwa mtu mmoja mmoja. Sasa sikiliza nikwambie, inapokamata nchi, maana yake imekamata hata na makabila. Na unajua kwa nini? Kwa sababu ardhi imeharibiwa labda na madhabahu. Na jambo la pili, inaharibiwa na laana. Hivi vyote vinaikalia kwenye nchi. Na vikisha kaa hivi vitu, haya mambo yakisha tawala ardhi, maanake ardhi haina mamlaka tena. Roho ya umaskini ina control umeaji wa mazao, Ina control upatikanaji wa maji, ina control ardhi, uchimbaji wa madini kule chini na kuficha madini kwenye ardhi yasionekane kwa macho ya nyama haya. Zile spiriti zinaficha yasionekane. Sasa unajua kosa lingine, watu ndo wanainuka tena sasa kwenda sasa kwa waganga ili kutafuta maisha yaende vizuri, kwa sababu kila ninachokifanya hakiendi. Unapokwenda umejenga madhabahu nyingine tena kwa waganga ambaye inatengeneza wewe usiwe na haki tena ya urithi wa mbaraka wa Mungu. Unakuwa umeshauza haki yako ya mbaraka, unajiingiza kwenye shida tena nyingine kubwa. Alafu kirudi kwenye ardhi sasa ukawekeze nguvu zako kwenye ardhi ili upate chochote, uwe kwenye machimbo, uwe kwenye biashara, uwe kwenye nini, kwa sababu hakuna biashara unaweza ukafungua hewani. Biashara lazima ujenge duka kwenye ardhi. Ardhi ipokee duka lako, ipokee kilimo chako, ipokee kila kitu cha kifundi unachofanya. Hata kama ni kapenta, unakita mbao yako, meza yako ya kulandia lazima ikitwe kwenye ardhi. Kwa hiyo ardhi lazima ikubebee kama ngazi, ikubebee kukufikisha kwenye mafanikio unayotaka kufanikiwa. Kwa hiyo Mungu akiona tayari wanadamu hawa wana tatizo, anachokamata ni nchi. Shetani naye akiona watu hawa wamekuwa wepesi, hawana ufahamu, wameniruhusu niingie katikati yao na mimi nimekuwa mshirika wao wa kuishi kwao, anakamata ardhi kupitia watu fulani fulani ambao wao wanaweza kuwatumia kuinajisi nchi. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Napenda niishie hapa. Inawezekana naongea sasa kwenye kipindi kinachofuata nitaongea juu ya madhabahu, nitaongea juu ya laana, nitaongea na vitu vingi sana. Nitazungumza juu ya nguvu ya madhabahu inavyoharibu nchi na kusababisha umaskini kwa watu wanaoikalia hiyo nchi. Naomba unisikilize vizuri sana. Tunahangaika, oh, unajua Tanzania ni masikini. Tanzania sio masikini, bali Tanzania kuna roho ya umasikini. Ili Tanzania irudi kwenye mbaraka wa kawaida na mbaraka ule wa kimungu, lazima watu wa rohoni waitambue roho ya umaskini kwamba ni roho. Umaskini ni roho. Sasa unaona inaanza kwenye nchi, alafu inakwenda kwenye ukoo. Watu wengine wanapokea umaskini kutoka kwenye makabila yao, wengine wanapokea umaskini kutoka kwenye koo zao, wengine wanapokea umaskini kutoka kwenye familia zao, kwa sababu masikini huzaa masikini. Wewe hapo ni masikini kwa sababu hukupokea kutoka kwa wazazi wako mbaraka wa utajiri na urithi wenye kufanikiwa. Uliwakuta maskini wakaondoka wakakuachia umaskini, na bahati mbaya sana inawezekana hauko makini, unaweza pia ukarithisha umaskini watoto wako. Kwa nini? Kwa sababu vitu vya kuwawezesha watu watoke kwenye umaskini huwa vinatokana na mtu ambaye si masikini. Kwa maskini huzaa maskini, tajiri huzaa tajiri. Kwa nini? Kwa sababu ni roho. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni Bwana. Naomba nisikilize. Nitakapokuja nitakuja kumalizia sasa kwenye mambo haya. Nitakuja kuendelea na mambo haya madhabahu. Somo hili lina vitu vingi sana, mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Ina vitu vingi makini, ukitulia ukasikiliza utashangaa. Utashangaa. Utajifunza, utashangaa. Umehangaika sana na umasikini. Umekwenda huku na kule na kule. Wiki iliyopita kwenye kipindi kilichotangulia nilisema hiyo tena ndo mbaya zaidi. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Inawezekana naongea na mtu ambaye hajaokoka. Huwezi kuzungumza habari ya umaskini na kupigana kama roho halafu hujawa mwana. Unapiganaje? Uko kwenye jeshi hilo hilo la kwenye umaskini. Umetumika kwenye umaskini huko, ukafanya vitu vibaya kupitia umaskini. Suleiman anasema usinipe umaskini mimi, sije nikaiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu nikalitaja jina la Bwana bure. Sasa wewe hujaokoka, alafu wewe unataka utoke kwenye umaskini, wakati maisha nje ya Yesu ni nguvu ya kutengeneza umaskini na uharibifu kwenye maisha ya watu. Sasa utaponaje? Hebu mpokee Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kwani unasubiri kitu gani wewe? Kumpokea Yesu kwani kuna shida gani? Hebu sisi tuliompokea Bwana Yesu tukoje? Mbona tuko vizuri na kufanikiwa tumefanikiwa. Na bado leo tunafundisha habari ya umaskini kama roho ili watu wapambane nayo ili waweze kufanikiwa. Hebu fikiri, unamkataa Yesu ukienda makanisani ukiwaangalia watu ambao wana Yesu, wengine wana uwezo mzuri na maisha yao ni mazuri kuliko ya kwako hayo, lakini wamempokea Yesu na wanatii, wananyenyekea. Wewe una nini wewe? Pokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Huyo ni ngazi ya kwanza ya kuvuka kutoka kwenye umaskini na kuingia kwenye mafanikio. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni. Nimekuonyesha jinsi ambavyo ule mtiririko, ule mtandao wa roho ya umaskini inaanza kwenye nchi. Na leo nimezungumza kidogo kwenye nchi na bado nitaendelea kwenye kipindi kinachofuata kwenye nchi. Lakini hatua ya kwanza, mpokee Yesu. Hiyo ndio agenda kubwa ya Yesu kuja hapa duniani. Pokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kama uko tayari, sikiliza nikwambie.
Huwezi kujua kesho utakutana na kitu gani. Huwezi kujua hii sauti tena kesho utaisikia. Ya kesho anayejua ni Mungu. Sisi tunachojua ni leo. Leo chukua uamuzi. Pokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Utaona baraka za Mungu zilivyo. Tunapozungumza habari ya ardhi, na utakuwa mshirika wa kusubiri kwamba tunafanyaje sasa juu ya ardhi, nafanyaje sasa. Sikia nikwambie kitu, huwezi ukawa na nguvu na mfalme aliyekutawala huko chini yake. Haiwezekani. Wale walioko nje ya ufalme ndio ambao, wale walioasi ndio huwa wanaweza kumsumbua mfalme. Pokea Yesu. Uko kwenye ufalme wa shetani alafu unaweza kupigana na roho ya umaskini wakati na yenyewe inatokana na shetani, ni silaha moja ya shetani. Huwezi kushinda. Utaendelea kuwa maskini hivyo hivyo kwa sababu vipo vitu vingi vinavyosababisha hali. Nitakufundisha tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza tu kalogeka ukalogeka tu. Ukaharibu vitu vyako kwa uchawi tu ukaharibu. Nitakuzungumza, nitakufundisha. Kama uko tayari, ongozana nami kwenye sala hii. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Nimekutenda dhambi. Naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kulifuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Asante kwa kunifanya kuwa mtoto wako. Amen. Hongera sana mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Hongera sana kwa uamuzi mzuri. Umeutumia ufahamu wako kuliko ambavyo umewahi kuutumia kwenye maisha yako toka umezaliwa. Kwa tendo hili utalikumbuka kwa sababu zitatiririka baraka juu ya maisha yako. Asante sana na Mungu akubariki. Sasa sikia, mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni Bwana. Napenda kumaliza. Labda niseme hivi. Nitakuwa sikukutendea haki nisipokukaribisha kwenye madhabahu ninayosimama na kuhubiri siku zote, siku za Jumapili na siku zingine za katikati, madhabahu ya Kiluvya kwa Komba. Kwa nini kama una nafasi siku moja usitutembelee na kuja kuona tunayoyasema redioni ndiyo ambayo tunayasema kule kanisani? Tunayoyasema redioni ndiyo maisha ambayo kule kanisani kwetu ndivyo yalivyo? Au na sisi basi tuna agenda nyingine? Au na sisi ni nani sisi? Hebu njoo. Tuna masomo mazuri sana. Karibu sana mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamwacha mtumishi wako huyu mikononi mwako, mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Najua moyo wake umeumia, moyo wake umeshtuka kwa habari ya roho maskini. Lakini Bwana, kwa sababu umekusudia kumfundisha, mpe uwezesho. Muwezeshe Bwana afuatilie vipindi hivi bila kukosa, ili alipate somo ili aweze kuvuka, maana ukisema itakuwa, na ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu umeanza kusema naye. Mbariki, muinue, mtunze. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Maneno yako Bwana
Neno lako tulijue, tupe na roho yako, hayatakuwa ya bure haya maneno yako.
tulijue, tupe roho yako. Oh Bwana, neno lako Bwana
Neno lako tulijue, tupe na roho yako, hayatakuwa ya bure haya maneno yako.
tulijue, tupe roho yako, hayatakuwa ya bure. Maneno yako Bwana
Neno lako tulijue,
tulijue neno,